Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wanaipenda zaidi Young Africans, ingawa hapo Young Africans, basi Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwao, na hii imejidhihirisha baada ya yeye kutoa baadhi ya matamko na kuzungumza vitu vingi sana kuihusu Young Africans na kuonesha ni kwa namna gani yupo radhi na yupo ridhaa kusimama na Young Africans katika hali zote. Hii inatoa tafsiri kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wanaipenda Young Africans. Moja kwa moja akiwa katika throne yake akizungumza kiundani zaidi kuielezea Young Africans na kuonyesha ni kwa namna gani anatamani Young Africans iwe au Young Africans itoe matunda gani katika kipindi hiki, basi ni katika mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo ipo, ambapo siku hii ya leo Young Africans anashuka dimbani dhidi ya Simba. Sasa Fiston Kalala Mayele katika kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa serious kwa wachezaji wa Young Africans, ameamua kutoa maneno ya moyoni na ahadi kubwa nzito ambayo itawapa motisha Young Africans kuweza kumpasua mtu. Of course pressure inapanda, pressure inashuka, lakini Young Africans wanapaswa kuhakikisha kwamba wanavuna ambacho walikipanda. Yanga wanahitaji alama 3 ili kuwa juu zaidi ya Simba ili wamuongoze alama 9. Lakini pia Simba anahitaji alama kadhaa, yani anahitaji alama 3 ili abaki anamdai Yanga alama 3. Sasa moja kwa moja kati ya vitu ambavyo pia ni deni kwa Simba akiwa ameongozwa michezo amini kwamba amefungwa dabi 6 mfululizo, kwa hiyo pia ana deni la kuweza kusawazisha. So Fiston Kalala Mayele kwenye ahadi nzito ya maana kwelikweli katika visiwa vya Zanzibari kuhusiana na yeye kwamba Young Africans endapo atashinda yeye atafanya kitu gani, lakini pia Depu ambaye ni striker, watu wanasema kwamba huyu anadhaniwa kuja kuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele, akishinda atampa kitu fulani, yani hivyo ndivyo ambavyo wanazungumza. Sasa yeye ameeleza kiundani kuhusiana na ahadi yake, lakini pia akiendelea kusisitiza Young Africans they have to pull their socks, wanatakiwa kupush socks zao, lakini pia wanatakiwa kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaiweka mentality ya Young Africans kuwa salama. Yani Depu anatakiwa kufunga ili kwanza aendelee kuwa star, lakini pia aimbwe zaidi, lakini pia afikie level za mwanaume ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Tunajua kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa watu wenye ubora wa hali ya juu, ni miongoni mwa watu ambao wana kiwango bora, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wako perfect sana kwenye upachikaji wa mabao. Sasa Young Africans of course ilikuwa na kiu kubwa sana ya kumpata striker wa aina hiyo, striker mwenye kiwango bora, striker mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya Young Africans tuseme wamehangaika sana kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji wa aina hiyo, yani mchezaji mwenye kariba kama ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo moja kwa moja wakampata Delson Aurelio Laurindo Meli Depu Mwamba. Sasa moja kwa moja Fiston Kalala Mayele atoa ya moyoni akueleza hisia zake juu ya kiwango cha Fiston Kalala Mayele, au mimi kwamba kiwango cha Delson Depu, na of course ni kama vile anaridhika nacho Fiston Kalala Mayele kiwango cha Depu. Depu anaonekana pia ni mchezaji ambaye ni expensive player, lakini pia ni mchezaji ambaye yuko makini sana kwenye matukio yake, yani anaifanya kazi ipasavyo. So Fiston Kalala Mayele anasema kwamba Young Africans wanapaswa kushinda mchezo huu kuongeza confidence ya ushindi wa NBC Premier League, lakini pia Depu anapaswa kufunga ili aendelee kuimbwa na kuwa striker katika michezo au kuwa striker wa Yanga. So ni kwamba kama anataka kuwa striker na anataka kuimbwa zaidi, lazima ahakikishe kwamba anashinda au anafunga katika hiyo dabi au katika hiyo mechi. So kikubwa cha kufanya ni kwamba Young Africans they have to react na ku fight kwenye mechi kama hii ya leo. Of course inajirudiaga, ila kwa muda mrefu ukiwa umeshasimangwa sana. So kama umeshasimangwa sana na umefungwa sana, of course inakuwa na maumivu. Young Africans against Simba haina kukata tamaa, kila mmoja anacheza na hesabu zake, kila mmoja anacheza na mipango yake. So Fiston Kalala Mayele ahadi yake kubwa ni kwamba amvishe taji la uking upya